Mambo vipi?
Poa, kwema.
Kwema. Nimekutana na mwalimu wa physics hapa.
Mwalimu wa masomo marahisi rahisi kama Benjamin Mkapa Sekondari.
Aha. Shule gani? Wewe unaitwa nani?
Naitwa Mwalimu Zumba Mungu.
Mhm. Masomo marahisi, kwa nini unasema hivyo?
Ni kwa sababu kwa mfano hisabati ni masomo ambayo lina namba 10 tu, matendo 4.
Mhm.
Kwa hiyo utaanza nayo kuanzia darasa la kwanza mpaka huko utakapomaliza. Ni masomo rahisi, maana vitu unavyokimbizana navyo ni vichache.
Mm. Mm.
Lakini physics ni masomo ambayo pia ni rahisi kwa sababu ya, moja ni moja ile ile Tanzania, moja ni moja ile ile Kenya, moja ni moja ile ile kokote pale. Kwa hiyo hakuna ujanja ujanja, akipata kapata, akikosa kakosa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni masomo marahisi.
Unafikiri kwa nini wanafunzi hawapendi hesabu?
Wanafunzi wapende hesabu kwanza, inawezekana kwamba fikira zao nyumbani kuona hesabu ni ngumu, na jinsi tunavyowalea ndio sababu kubwa ambayo inaweza ikakimbilia wanafunzi wasipende hesabu.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo kama anafikiria kwamba hesabu ni ngumu na umemwambia hesabu ni ngumu, haiwezekani yeye akaona hesabu ni rahisi.
Mhm.
Kwa sababu unaweza ukamkuta mwanafunzi yuko darasa la 6, anapewa swali moja labda la kuna historia hiyo la quadratic equation, alafu mwalimu anasema umeniletea hesabu za quadratic equation, hizi ni hesabu ngumu usifanye.
Mm.
Lakini quadratic equation inafanyika kidato cha pili.
Mm.
Sasa inapofika kidato cha pili, mwalimu unaandikia darasani, unaandika quadratic equation, mwanafunzi kichwani mwake tayari anafikiria kwamba hii ni hesabu ngumu, hawezi kuelewa.
Ili nifaulu hesabu napaswa nifanye nini? Leo tuko kwenye milazo tunazungumza na wewe. Ili tufaulu hesabu inapaswa tufanyeje? Maana hesabu hii ndio ambayo inaleta changamoto kwenye mitihani.
Sio hesabu tu, somo lolote unapotaka kufaulu, cha kwanza discipline.
Mhm. Mm. Mhm.
Ukitaka kufaulu katika mambo yako yoyote yale, lazima kwanza uwe na discipline. Sasa discipline maana yake ni nidhamu, na nidhamu katika kila kitu. Moja kati ya hivyo ni nidhamu katika hisabati. Uwe na nidhamu kwenye hisabati. Hisabati inahitaji nidhamu zake katika kuisoma na kuifanyia kazi. Kwa hiyo usipokuwa na nidhamu katika hisabati, huwezi kufaulu.
Mm.
Kwa hiyo hesabu yenyewe ina wivu sana.
Mm.
Kwa hiyo nidhamu yake mojawapo ni ujue kama ina wivu, hautakiwi uchanganye na vitu vingine.
Ina wivu, hebu fafanua kidogo.
Ni kwamba hisabati ukichanganya na kitu kingine chochote kile, maana yake inaweza ikatoka hisabati. Yaani yenyewe anaondoka na kuacha na hivyo vitu vyako.
Mm.
Hisabati ukichanganya na stress, hesabu anaacha.
Mm.
Hisabati ukichanganya na mapenzi, hesabu anakimbia. Hisabati ukichanganya na chochote kile ambacho kitachukua kichwani mwako, hesabu yeye anakimbia, anakuacha peke yake.
Tufanyeje sasa madogo watoboe hesabu? Mm. Tufanyeje? Yaani kuna watu labda wanapaswa wawasaidie au kuna kitu gani mitaani ukiachana na vitu ambavyo umezungumza kwa upande wa mtu mwenyewe.
Naamini kwamba walimu wanafundisha kwa moyo mmoja, na
Mhm. Labda mtaani, labda kuna wazazi au ndugu wanapaswa wafanyie nini ili madogo watoboe?
usimamizi pia, usimamizi kwa wazazi, kwa sababu wadau wa elimu wako aina tatu, wako watano, lakini mwanafunzi, mwalimu na mzazi, hayo ni wadau wakuu watatu kwa ufaulu wa mwanafunzi. Kwa hiyo inawezekana mwalimu anajitahidi, lakini usimamizi nyumbani unakuwa sio mzuri. Kwa hiyo ili waweze kutoka vizuri, kuhakikisha kila anachokifundishwa kwa siku ya leo mwanafunzi, basi mzazi amsimamie yule mtoto aweze kwenda vizuri.
Mm. Mm. E bwana, asante. Hapa ni Benjamin Mkapa, William Mkapa.
William Mkapa na High School.
Nimekutana na mwalimu nani huyu?
Zumba Mungu.
Zumba Mungu.
Naam.
Ah, hili jina lina maana gani?
Bana, hili jina mimi ni Mzaramo bwana.
Mm.
Kwa hiyo tukianza kuzungumzia maana